Kabisa.
Mimi leo nimebeba bati 5.
Makofi kwa mwenyekiti. Makofi kwa mwenyekiti. Yes, vigelegele.
Tukitoa mali zetu.
Ardhi. Naona Mr. Daba anasema yani ni kama tuaisha.
Labda tuahirishe harambee mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina furaha kuiona kwanza siku hii ya leo, lakini hatuna maneno mengi kama tulivyokubaliana, leo ni siku ya pesa. Hapa nimebeba bati tatu.
Bati tatu.
Ndio.
Mwenyekiti amebeba bati tatu.
Au ndio wenye kanisa au ndio wenye kamati ya ujenzi hao.
Sawa, nitaongeza moja. Ongeza moja.
Niko busy.
Ongeza moja.
Nipe mic. Au ndio wenye wenyewe.
Sawa. Zitafika tano.
Safika tano.
Leo
Amen. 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 Yes. Amen. Keshi hapa. Mwasibu, umelizia hiyo? Safi sana. Ameshalizia.
Hii ni dharau. Ni bora bati mbili nimpe aende nyumbani sasa hivi.
Unasemaje?
Nipe bati mbili uende nyumbani.
Rudishie mic. Kama bati mbili tu turudishie mic yetu. Tafuta MC mwingine. Bwana mna MC wa muda huu.
Unafuata protocol. Mwenyekiti alianza na bati. Unajua unapofuata protocol. Unajua kwa anyway, hallelujah. Naomba nilipe bati mbili hapa keshi. Bati moja ila kiprotocol. Mwenyekiti nijiongeze juma lijalo. Ninaomba. Sawa baba. Sawa. Sawa. Ni wapi?
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimeahidi bati tatu na leo nazikamilisha, lakini kwa maneno ya Bwana hapa nitaongeza mbili ziwe tano.
Yeah. Yeah, you are role model for me.
Mbili ziwe tano.
Hapo tatu tayari nishamaliza, ina maana sina deni tena la tatu, ila nadaiwa mbili.
Ndio.
Yes. Ah, mama mchungaji amekuja. Unaona ndio maana anataka kwenu. Makofi kwa mama tafadhali.
Mchungaji naye ataongezea.
Bwana we.
Sawa.
Baba mchungaji Mungu. Amen. Ah. Bwana we. Hallelujah. Hallelujah. Wakati.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa neema ya Mungu mimi ni mtu mkubwa.
Yes.
Kama katibu alivyosema, kweli mimi ni mtu mkubwa.
Kabisa.
Maana mimi ndo mwenyekiti wa UMAKI, mimi ndo mwenyekiti wa CCT kanda hii, lakini bado mimi ni mwenyekiti wa jumuiya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nina bati 5.
Yes. Vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nakabidhi bati 4, wiki ijayo naleta bati ya 5.
Amen. Amen. Amen.
Siwe sijakusahau baba, nakukumbuka, nakukumbuka sana.
Amen. Yes. Unanikumbuka, Mungu akutunze. Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa kweli mimi ni mtu mkubwa mzito.
Najua.
Jamani, mimi ni mjumbe na mjumbe hauawi.
Kweli mjumbe hauawi. Hauawi.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi,
Amen.
mipango na fedha, siuawi kabisa.
Yes. Mjumbe hauawi.
Pia ni mzee wa kanisa,
Kabisa.
pia ni Mrs.
Katibu
Alexander ambaye alikuwa mzee wa kanisa mstaafu.
Bwana we kabisa.
Nimempokea kijiti
Amen.
hapa nilipo, nimekuja kwa awamu ya kwanza, maana nitarudi safi.
Amen.
Awamu ya kwanza. Hii awamu ya kwanza Nimebeba bati mbili kabisa, yani hizi.
Bati mbili hii awamu ya kwanza. Kwa kuwa ni mjumbe. Karibu. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena. Amina.
Mimi ni mjumbe, ni mjumbe na mjumbe auawi.
Wow. Mjumbe.
Kwa leo mjumbe nimeagizwa na mwenye kamati yake, mimi ni mwakilishi. Asipokuwepo Adamu nipo mimi, lakini mimi
Ila ni mwili mmoja, wewe ni mjumbe. Amena.
kwa leo ameagiza bati mbili.
Amena. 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 Sasa asante studio. Wanakwaya Mungu awatunze. Yaani mlipokaa mama boma, Mungu akutunze. Yaani kama wachache lakini mambo makubwa. Asante mwenyekiti. Wazee wa kanisa karibuni. Wazee wa kanisa tuje kwa kufurahi. Unajua wewe unajua sawa. Baba karibu. Karibu, Mungu akutunze. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwasibu na kuomba.
Wasibu. Proto secretariat jo bana. Jo. Huyo ni IT. Anajua namna ya kuiwasha. Maxi.
Mwasibu na kuomba. Naam.
Amen.
Miriam na kuomba.
Yes. Safi sana. Kazi yangu mimi ni mjumbe, hatumwi hauawi. Mimi ni mjumbe tu. Mimi nimetumwa. Hapa mmekaa hii secretariat. Mkishambulia nyie tunaweza karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimekuwa na hii neema ya kuwa katibu toka jengo hili limeanza.
Nimebeba bati moja, lakini nitaongeza bati mbili wiki ijayo.
Ziwe tatu. Sasa subiri kidogo. Subiri, kwani mama nani? Subiri kwanza mama yangu. Mama Lili, Mama Ligo. Na mzee Imo.
Ile tunaweka mikakati ya kuanzisha DVN Development Stakeholders, yaani wadau wa maendeleo ya Dayosisi ya Victoria Nyanza, wale tunaamini watakuwa think tank. Sasa kwa jinsi ambavyo mmenifurahisha mimi binafsi, lakini baba askofu mmenifurahisha zaidi. Sasa tunaamini robo tatu ya wadau watatoka hapa. Mchungaji, utatupa kibali, utatupa kibali, robo tatu itatoka hapa. Sasa tunajua mna mambo mengi, lakini mimi siweze kuanguka nakapokuwa mmesha komboa langu, ninaomba mwache kitu hapa, mwache kitu hapa. G5 hawa hawataniangusha. Naomba mtoe, nataka nipate bati tano tu mimi kama mimi. Kwa hiyo nyie tujigrupu hapa tupate bati tano, tupate bati tano tu basi. So mimi ndo na kliki ili sudi kombora iondoke. Kwa hiyo naombeni tu na mnisamehe. Hapa duniani tunaweza kuwa tukachukia, lakini mbinguni ni furaha. Hapana. Naanza na Miriam. Dondosha bati hapa Miriam. Kabisa. Naomba dondosha. Miriam, dondosha hapo bati. Vinginevyo basi hatutoki hapa.
Kwa sababu baba askofu amesimama, nitatoa bati.
Asante sana, ubarikiwe. Ehe. Mzee wangu, sema kitu baba. Asante, bati moja. Ehe.
Mgeni wetu kutoka Geita, jina lako bwana limetoka kidogo, lakini Mr. Jacob sawa, sema kitu baba. Namba, yes, Mr. Namba, toa namba bati, tunataka zisipungue bati 5.
Namba iko hapo.
Yes, 10,000. Asante. Bwana harusi mpya, mwenyekiti wa ujenzi, sema kitu baba. Asante, 10,000. Aha, ndugu yangu hapo. Nilisahau kuwaita wana wenzangu, lakini siku nyingine. Aha, fanya kitu ndugu yangu, huwa nakukuta pale na kuchunga store pale. Wa safi kabisa mama Ndaba 20,000. Sifiwe. 60,000 ziko hapa, lakini inarusha 50,000 na kwa shilingi ngapi? Anairusha, imeshaingia.
Imeshaingia tayari.
Aha. Kuna 30,000 ameingiza. Jumlisha 50,000 na weko inakuwa 80,000. Jumlisha 60,000 inakuwa shilingi ngapi? 120,000. Na mimi naweka 10,000 inakuwa shilingi ngapi? 130,000. Sio? 130,000. Na mimi naweka 50,000 inakuwa ngapi? 180,000. Bwana Yesu asifiwe.
Hii hapa nimeweka na 20 niliyotamka, kwa hiyo ya kwako ni 46 hapo.
50,000.
Hii ni 66.
66,000.
20,000 nilimwambia mwasibu pale alipotuita.
Sawa, asante. Wakutoka na kuweka 66,000. Inakuwa ngapi hapo? 246,000. Sasa 246,000 nataka ifutike hivyo vingapi ngapi? Mia. Tumefanikisha kupata shilingi 300,000. Mungu awabariki. Hiyo ndio ilikuwa tamko langu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mhashamu Baba Askofu, nikupongeze kwa kazi ambayo imefanyika na unaendelea kuifanya, lakini mbele yako unaona kanisa lilivyo na waumini wake. Waumini waliozidi miaka 45 hapa ni wachache sana. Naomba niwainue waumini waliozidi miaka 45 waone. Wenye miaka 45 naomba wasimame. Waumini waliozidi miaka 45 naomba wasimame. Kwa kiti kile cha dini aliyolemea ambacho wanipa nikalie, kiti ni cha kwao. Mimi nipo kwa ajili ya kuongoza tu. Niombe vijana tayo wote hapa, bati mbili ya thamani ya shilingi 100,000 ipatikane muda huu. Naomba kutunga vijana wapite mbele. Nashukuru mlezi ameanza na 10,000. Naomba kutunga ameanza na 10,000. Vijana tayo tayo waliitwa viongozi wa tayo, vijana wakasahaulika. Na mimi nikasema ngoja basi, ikifika muda wetu vijana tutapita. Vijana wenye miaka 45 kurudi 12, ninaomba hapa tupate shilingi 100,000. Nitaona kama nitadhalilika mbele ya baba askofu hapa leo. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Vijana naomba msimame na mje support. Kuna 1,000 na 2,000 tupate basi hapa sasa hivi. Mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Pamoja jazi huko.
Vijana tupo, yaani hata bukubuku tu, hata 500. Japokuwa kanisani wanasema hivi, fedha halali ni ile ambaye ni noti. Amina. Tusaidie basi kina mama, kwani hamna watoto? Watolee vijana wako hata 1,000.
Kubwa. Lakini kabla sijahitimisha, na mimi lazima nichangie. Nianze jambo la kwanza, kuna askofu wa DCT, yeye angekuwa ameweka, lakini jana alikuwa safari akashindwa, lakini amesema atachangia milioni 2. Naomba iandikwe.
Tunze, karibu maiki yako hii na kuhusu mama mtumishi, karibu lipuka.
Bwana ni mwema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mwakilishi wa mama ambaye ni jirani yenu hapo nyuma.
Yes.
Ameniagiza Amechangia kiasi cha shilingi 100,000.
Makofi tafadhali. Haleluya. Haleluya. Sasa ni kama tunakuwa nyuma kidogo, naomba tuje hapa kidogo. Bwana. Unajua baba anataka kwenda Nigeria. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Unajua mtu akiwa anatoa maelezo unakuwa na notebook, unakuwa na note zile hints muhimu. Hints wapi? Muhimu. Miongoni alichokisema wiki hii. Haleluya. Haleluya. Wiki hii ana safari. Na ule mkutano ni mtakatifu kama usikia. Ni wale watu ambao wamejitenga.
Na naondoka kesho na ndege ya kesho mapema sana.
Kumbe sasa ule mkutano sio wa kawaida, ni watu wa kuombewa sana. Lazima aende smart. Aende nini? Akiwa smart, baba yetu from DVN. Maana lazima wanakujitambulisha. Sio mkutano mdogo ule tafadhali. Kwa hiyo tuna nguo nzuri hapa ambao baba askofu, ambao baba mchungaji na kanisa tumeweka hapa. Tunatamani baba askofu siku ile angalau hata anaposhuka kwenye ile ndege Air Ethiopia nini airline pale, akiwa amevaa hiyo, wanajua kweli bishop ameingia. Haleluya. Haleluya. Na ni kesho tu. Isipungue 200,000, tafuta bati 4. Baba yani avae bati 4 za kanisa letu. Ndio maombi yangu. Haleluya. Angalau bati 4 kwenda juu. Tumvishe bati 4, tumpongeze kwa bati 4. Haleluya. Kanisa naomba bei, tuanze vizuri. Naomba bei kanisa. Aende na upako wetu Nigeria. Kule sasa karibuni, naomba bei ya Bwana na baba askofu karibuni. Naomba bei.
Mama wawili rafiki yangu. Karibu sana. Na kile kiwanda cha mikate, wewe toa zote tu, Eliudi hana shida.
Kabisa.
Aha, aha.
5.
Aya.
Mimi ndio makini napokea.
Wewe umeshatoa za kwako? Mbona unatuchangia?
Subiri, nani kwanza mtanichanganya. Mtanichanganya kwanza. Taratibu. Nani? Hapo walioshikilia hii wamsindikize Mama Ndaba.
Wow.
Yeye ametanguliza 100,000. Walioshikilia wamsindikize na wenyewe washikilie nyekundu hivyo wamsindikize hapo.
Aha, wow.
Mama Ndaba hawezi kutoa 100,000 tu. Nyingine ziko hapa.
Aha. Sawa, sawa.
Mzee Kisukula, tusaidie kushika upande wa huku. Mzee Kisukula, tusaidie kushika upande wa huku, wataenda kupata hela. Anashika mwenyewe. Mchungaji. Mchungaji, nimewapa wa 100,000 wakuletea 120,000.
Amina.
Mumsindikize kwa mchungaji. Mchungaji yeye hajafika 120,000. Sasa hao wanakuletea fika 120,000.
Sawa, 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 sawa.
Wako hapa.
Na tutakuwa tumekamilisha bati tano.
Ndio nazihesabu zitakuwa zimefika bati ngapi hapa? Bado mwenyekiti, useme tayari mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna arabia hapo nataka kusema tayari. Sasa bado kabisa.
Ndugu yangu Dikta. Dikta.
Utaniongeza 5,000. Maana mimi nimefika bado ananivuruga. Bado kwa dikta hapa. Kwani unanivuruga tu hapa. Mchungaji, subiri usione nini kidogo ananivuruga hapa.
Aha, sawa, sawa.
Hesabu ukija katikati wananivuruga.
Haleluya. Naendelea bado? Naendelea karibu.
Na mke wangu anatoa shilingi 30.
Ndio. Amen. Amen. Vigelegele. Sogea hapo. Sogea, sogea, sogea. Mama kijana sogea. Twende. Twende, twende, twende. Kazi ni hiyo. Kazi ni hiyo. Kazi. Twende, twende, twende. Asante studio. Baba, mimi ni nani? Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio.
Na leo ninayo hapa mkononi.
Barikiwa. Pepea, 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 pepea. Asante studio. Bwana we.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baba alikuwa ameshasema, lakini na mimi naongezea 30,000.
Jana nilipuka. Na unalipuka.
Hapa natoa 10,000, 20,000 nitakuja nayo Jumapili.
Ndio. Barikiwa. Bwana mamu na watu. Mungu akutunze. Kwanza umependeza. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Yes. A mother of ours. Hapo nimepiga Kiingereza hapo. A mother of what? A mother of ours. Mama karibu. Karibu mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu sana. Niliongea Jumapili wakati nahubiri hapa. Asante kuwa pamoja nami. Sijajuta kuwa pamoja na mwenzangu. Ndio tunaishi wote hapo ndani, mnatutunza, asanteni. Asante. Basi mioyoni mwetu, mimi na mwanafamilia mwenzangu tuliahidi kumtolea Bwana, na naona kama tumevunja rekodi.
Bwana. Kabisa. No.
Jamaa, tumevunja rekodi. Yaani leo tunavunja rekodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza muda, mimi na familia yangu tunamtolea Mungu bati 10.
Vigelegele kwa mama. Sasa
Roho na wakina nani?
umevunja mipaka.
Mwenyekiti, hebu njoo mwenyekiti, kama nimetoka yeye ndio Ndaba yuko wapi? Jamani, walikuwa wanajidai, leo nimevunja kabati. Ndaba yuko wapi? Miriam yuko wapi? Eti natoka draw naye mama njoo hapa Miriam.
Internal audit.
Nataka waone aibu hapa. Njoo hapa. Si unaona sasa?
Eh?
Si unaona? Ah, mmenipita wapi? Mimi mjane. Sasa sema. Mimi mjane jamani, mimi mjane, niko peke yangu. Hao wametoa 10 10, wana kazi zao na ndoa zao. Nani aliyezidi hapo? Jamani, nani aliyezidi? Nipigie makofi tena.
Amen.
Hapo hapo namalizia 69,000, 63 inakamilika bati 10. Bati 10. Na 60. 60 bado zinakuja wewe. Nimekuja rekodi. Nilikuwa nasikia watu wanasema mimi ni mtu mkubwa, sijui mimi ni kiongozi gani, na
Ukatazama, nilikuona mama, nilikuona.
Wameitana wenyewe, wameitana wenyewe.
Mimi nilikuona mapema, nilikuona.
Yaani baba askofu, si wenye hela tulikuwa tumetulia.
Bwana we.
Wameitana wenyewe, wameitana. Mpaka nikaona kwamba tumeshasahaulika.
Au je?
Si wenye hela unataka tuna haraka sana.
Unatazama tu.
Wenye haraka haraka haraka. Ndivyo tu mpaka topu wao bati 10. Nikasema ngome imetoka hiyo.
Kazi imeisha.
Nikasema ngome imeitika hiyo. Ngome imeitika hiyo. Tumeongezewa bwana. Ngome imeitika hiyo. Eti sisi zingeweza kuongezewa. Mwanamke mjane kutoka Buseru Center. Hai, come on. Tunakuja weka hela. Tena hizo nilizotoa ni bati cash. Yaani sio kwamba nitaleta tena.
Oh, sijui mangapi?
Mimi nimetoa 10 cash na bado mafaili yako hapa.
Bwana we.
Hesabu hela, hesabu hela. Yaani nimepiga top.
Studio. Studio. Wewe studio wewe. Unajua mama wa Blantyre, umemwona?
Mchungaji, unakumbuka hotuba yangu ya Jumapili? Nikwambia tunajipanga. Si umeona hiyo ngoma?
Bwana wewe.
Hao wenyewe majamaa ya usiwaone hivi. Yaani wenyewe wenye vyeo vingi vingi, wenye vyeo vitano vitano. Wameanza kujitetea, sisitaki mbivu hizi. Jamani, nimegonga bati 13.
Yes, vigelegele tabia. Sasa studio. Mpeleke mama mdogo mdogo. Huu mziki usikatike mpaka mama amekaa. Twende, mpeleke mama. Mpeleke mama. Twende. Sasa bwana mama. Bwana we. Makembe kuna watu umeona kwamba huwezi kuja peke yako, na afu umaki mnapendana sana. Sijaona umaki anakuja peke yake. Amani wote? Kuna kaasiri mama mchungaji atakufuatilia. Nione. Maana hamuachani mama Kendrick karibu. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Nol Kapidi Alois Ogola. Bahasha yangu nilishatanguliza mwanzo wakati wa kutoa sadaka.
Amen.
Nimeitanguliza na sadaka ya maendeleo kiasi cha shilingi 50,000 tu, lakini nilitamani niweze kufikisha hata bati 10, 20, nimzidi hata
Amen. Amen. Mama
mama Mtesigwa. Lakini ni kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo tu ambazo wenzangu wapendwa wangu mnaweza kuzijua.
Yes.
Sasa natamani niwainue watu wa Mungu muweze kunichangia angalau nifikishe hata bati 3 tu. Jamani, naombeni nguvu zenu, naomba kitunga kwa ajili ya kunisapoti angalau nifikishe hata bati 3 tu.
Amina.
Tatoa maelekezo Kwanza niwapongeze kama kanisa na waumini wote kwa jinsi ambavyo mnatimiza maelekezo ya Baba Askofu. DC Synod, lakini pia na kamati ya fedha ya diocese ilielekeza kila parish kwa idadi yao kutoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya diocese, na tulianzisha mfuko wa maendeleo ya diocese unaitwa DDF, Diocesan Development Fund. Kwa parishi hii ina waumini 120 kwa takwimu tuliyopokea, lakini kipindi tumeanza challenge waumini wawili walikuwa wameshatoa, kwa maana ya mchungaji kiongozi wa hapa na mtumishi mmoja anaitwa Ana, walikuwa wawili. Lakini baadaye tulipokea fedha ya waumini 118 ikatimiza waumini 120, na kila muumini mwisho wa mwezi unatakiwa ulipe shilingi 1000. Mwaka una miezi 12. Kwa hiyo kila muumini amelipa shilingi 12,000. Sasa kwa waumini 120, chukua 12,000 mara waumini 120 utapata 1,440,000. Kwa hiyo 1,440,000 zote ziliingia kwenye akaunti ya diocese. Na kwa maelekezo ya DC ilielekeza ili kuungana na waumini kujenga maendeleo yetu, 30% ya kile walichochanga kitarudi kufanya maendeleo. Kwa hiyo chukua 30% ya 1,100,000, 1,440,000, tunapata 432,000. Sasa hiyo naomba mkabidhi Baba Askofu, yeye ndo wakabidhi, kwa sababu ndio mbeba maono ya diocese.
Muziki na vigelegele hamna.
Sasa baada ya gawio hilo, wanaitwa gawio, gawio. Sasa ninataka kutoa tamko la idara ya maendeleo kama mwenyekiti, lakini kabla hilo tamko, nina wadau nataka wanishike nisianguke nikitoa hilo tamko. Unajua ukiwa unarusha kombora lazima uwe na stamina. Sasa ninahitaji wafuatao waje kunisindikiza wakati natoa hilo tamko. Nitaanza na huku, nimekuta baadhi ya memba ambao ni wadau wetu, tunashirikiana kwenye kikundi kimoja kinaitwa G5. Nimemkuta Ana na mmeo, nitawaomba mje mnipe company napotoa mashambulizi hayo. Lakini pia nimemkuta Mr. Ndaba na mkewe, memba wa G5. Naomba mje hapa, takapotoa hilo kombola basi tuwe pamoja. Lakini Mama Ndaba, usiwe mbali tafadhali, usiwe mbali. Lakini nimefurahi nilivyokuja huku, nimekuta waumini wote niliokuwa nikisali nao Nyamanoro nimewakuta hapa, nao utahitaji pia tusindikizane katika kushikilia hilo kombola. Nimemwona Mama Chaburuma, sasa amejikategori Mama Chaburuma mkubwa na kuomba.
Pata mwanzo mchache wa kuanza wenda kenchi kwa fedha hizi zote zikikusanywa. Ni waombe ambao mmeahidi na ni wachache, lakini hebu jitahidini kutimiza nadhiri mlioiweka. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani Mungu atawabariki sana. Kwa kweli mmejinyima mambo mengi na kuamua kumtumikia Mungu, hakika hata waacha bure. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uniletee fimbo yangu niweze kuomba kwanza kwa ajili ya watu hawa ambao wamejitolea na kujitoa kwa moyo wa furaha na wa upendo kabisa, wamejinyima kwa ajili ya kumjengea Mungu. Wametimiza ahadi kama jinsi Nabii Hagai alivyosema. Haya, naomba na yenyewe itakuwa.
Asifiwe. Tunashukuru tuna majirani mahali hapa na tunaye mama Ana hapo, naye ameguswa kwa kweli kuifanya kazi ya Mungu na amesema atatoa shilingi 200,000.
Basi niwaombe waumini kwa pamoja tusimame ili niweze kuomba, na ninapoomba kama unalo jambo la kumwambia Mungu, wewe mwambie kuwa Mungu, nimetoa kiasi hiki, wewe mwenyewe unakijua. Ninahitaji ukutane na hitaji langu hili na hili. Hakika Mungu anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaomba kwa imani na Mungu atakwenda kujidhihirisha kwa kazi kubwa tuliyoweza kuifanya, kwa sababu tumejinyima, lakini tumeona tumjengee Mungu. Mungu awabariki sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa kazi wa kanisa na waumini kwa ujumla. Hutawaacha na wala hutawapungukia. Endelea Mungu Baba kuwalinda. Sadaka hii ikawe ulinzi kwao. Mungu usiwaache na wala usiwapungukie. Katika kazi zao kawafanye wakawe vichwa. Wape mahusiano mazuri na wote walionao, walio juu na walioko chini. Baba, sadaka ikafanyike manukato kwa ajili ya kazi zao na familia zao. Sante kwa sababu kazi yako itaendelea sasa katika parishi hii, kwa sababu Mungu tumeifanya kwa uaminifu, nawe unahakikisha. Sante kwa sababu watu wako hawa wamejinyima muda wote wako hapa, lakini Mungu tuna imani thawabu tawalipa wewe, lakini kikubwa ninachowaombea ni kuwabariki. Sante kwa sababu hutawacha na wala utawapungukia. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tupokee baraka. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani.
Kwa majina naitwa Goodluck Juma, mwenyekiti wa ujenzi kanisa la Anglican Buswelu Center. Leo tulikuwa na harambee kwa ajili ya mabati. Nashukuru Mungu tumefanikiwa kwa 100%. Namshukuru Baba Askofu kwa kufika na kwa kutusaidia kupata hizo bati. Asante sana.